Sasa si lazima ungoje nikueleze. Umeniuliza swali. Nimekwambia ni story mrefu. Lazima unipatie muda nikueleze.
Okay.
Tumefika Finance Bill. Nimemwambia hii Finance Bill, rais, watu wamekataa. Amesema hapana, lazima tufanye. Mimi ndio rais wa Jamhuri ya Kenya. Mwambia hata kama wewe ndiye rais, si unaongoza watu? Kama wenye kuongozwa hawataki, tusilazimishe. Sema hapana, iendelee. Nikamwambia si mzuri. Kelele imeanza ya GEN-Z. Nimemwambia hii watoto watatuletea shida. Sema hapana, WAKWENDE. Kutoka hapo watoto wameanza kutekwa nyara, wameanza kuuawa. Mimi nimemkataza, nimemwambia rais, wewe ni kiongozi, wewe ni mzazi, wewe ni Mkristo. Hii maneno ya kuua watoto na kuwateka nyara, hii damu ya hii watoto, rais, itakuja kutuhangaisha na itakuja kusambaratisha serikali yetu. Tafadhali usikubali damu ya watoto ikuwe kwa mkono yako. Ah, hapana bwana, mimi nitafanya vile mimi nataka. So sasa uhusiano wetu ikaanza kuharibika kwa sababu mimi namwambia ukweli. Sasa hao wanasema ati walisema nilitaka kupindua serikali. Serikali ya Kenya sio serikali ya karatasi ati inaweza pinduliwa tu namna hii. Walipoamua mimi naongea ukweli na rais hataki ukweli, wakaamua kunifukuza. Kikwetu kuna msemo unasema, fisi ikitaka kukula mtoto wake inasema ananuka kama mbuzi. So hawa wabunge ya kina Sudi wakaanza kuzunguka wakiulizwa na Wakalenjin, kwa nini mnapiga huyu Riggy G? Kwa nini mnataka kumtoa? Bwana anataka kupindua rais. Mimi nakuuliza, mapinduzi ya serikali iko katika sheria ya Kenya inaitwa treason. Kama nilitaka kupindua serikali ya William Ruto, ningeshikwa nipelekwe kotini, saa hii ningekuwa jela. Hakuna mtu alinishika, hakuna mtu alinihoji, kwa sababu ilikuwa ni maneno ya uongo. Walikuwa wameamua ya kwamba hawataki mimi kwa sababu mimi namwambia rais ukweli. Nilimwambia hii mabroka umeleta State House ya kina Sudi, rais mtu ya standard 2 anafanya nini Ikulu? Huyu Faruku mtu ya standard 6 anafanya nini Ikulu? Huyu Murkomen ni mtoto mdogo, unampatia kazi kubwa na anaharibu. Sisi tumekuwa na mawaziri ya Kalenjin, Nicholas Biwott, Henry Kosgei, John Cheruiyot, Sabu nani, watu ya heshima. Nikamuuliza, si utafute watu wamekomaa wakusaidie? So hii vijana